بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Nilimaliza kidato cha nne mwaka 2025 katika shule ya sekondari Ibun Jazar. Nimekuja katika shule Ibun Jazar nikiwa sina juzuu zozote. Mwalimu Isa ndo aliyenianzisha mwanzo mpaka nimemaliza msahafu.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban, ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV popote pale ulipo, tukukaribishe sana katika kipindi hiki maridhawa, kipindi maalum kabisa ambacho kinakujia kupitia hapa Ibun Jazar, makao makuu ya taasisi ya Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania. Na leo nakuletea mwanadada shujaa wa mashujaa, mwanamapinduzi ambaye leo amekwenda kutimiza lengo lake la kuhifadhi juzuu 30. Yeye aliweka malengo yake ya kuhakikisha ya kwamba itakapofika mwishoni mwa kidato chake cha nne akiwa katika shule ya Ibun Jazar, basi inabidi awe ameshatimiza lengo la kuhifadhi juzuu 30 kichwani. Maana yake kama ataamua kwenda chuo au kwenda advance, basi tayari ana juzuu 30 kichwani. Kwa bahati iliyokuwa nzuri, akawa amemaliza kidato cha nne akiwa bado hajatimiza lengo lake hilo. Baada ya kwenda nyumbani na kutafakari zaidi na kwamba bado sijatimiza lengo langu, akaamua kurudi shuleni Ibun Jazar kwa lengo la kumaliza juzuu hizo 30. Na hivyo tunavyoongea tayari ni msahafu unaotembea. Niko naye hapa, tutaweza kuongea naye mawili matatu, tukiamini ya kwamba kwa namna ya pekee utaweza kuburudika, lakini pia kuelimika au kujifunza jambo kupitia dada huyu. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, nyuma ya kamera kama kawaida nipo naye Mohamed Isa Gingi. Karibu sana katika kipindi hiki Maridhawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako unaitwa nani? Una umri gani na unaishi wapi?
Kwa majina naitwa Mariam Hassan Mgala, nina umri wa miaka 17. Ninaishi Gongo la Mboto.
Unaishi Gongo la Mboto. Ya, mashallah. Tunataka kujua ulimaliza kidato cha nne. Watazamaji wanataka kujua kidato cha nne mwaka gani na ilikuwa shule gani? Sio vibaya kusema.
Nilimaliza kidato cha nne mwaka 2025. Nilimaliza kidato cha nne mwaka 2025 katika shule ya sekondari Ibun Jazar.
Na Ibun Jazar ulianza kidato cha ngapi?
Ibun Jazar nilianza kidato cha kwanza.
Cha kwanza. Na honestly ulikuja ukiwa una juzuu ngapi? Umehifadhi kitu gani katika kichwa chako?
Nimekuja katika shule Ibun Jazar nikiwa sina juzuu zozote. Yaani sijahifadhi kitu chochote.
Really?
Ndio.
Ulikuwa unaweza kutajisha, yani kusoma sehemu yoyote ndani ya Qur'an?
Nilikuwa najua kutajiisha, ila yani bado kiahkami sikuwa vizuri.
Maana yake ulivyokuja Ibun Jazar ukapangiwa mwalimu wa kusoma, yani mwalimu alikuanzisha wapi?
Mwalimu alinianzisha Suratun Nas.
Suratun Nas. Mwalimu gani?
Isa Ali Mbwana.
Isa Ali Mbwana. Mwalimu, ongera sana kwa hicho ambacho uliweza kukifanya. Na Isa ndio uliyekwenda naye, mwalimu Isa ndio aliyekwenda naye mpaka ukamaliza naye?
Ndio, mwalimu Isa ndio aliyenianzisha mwanzo mpaka nimemaliza msahafu.
Hongera sana.
Asante.
Kuna muda ninapata kigugumizi kutokana na hiki ambacho anakizungumza. Mwanafunzi ambaye alikuja from zero, leo amemaliza juzuu 30. Takriban ndani ya miaka 4 aliondoka akarudi akafanya kile alichokifanya. Kuna muda unapata kigugumizi, aliwezaje? Kwa sababu kuna muda unaweza ukasema ni mambo ambayo kiubinadamu hayawezekani, lakini kwa Allah yanawezekana.
Ulifanya mtihani wa kidato cha 4. Ulipata division ngapi?
Nilipofanya mtihani wa kidato cha 4, matokeo yangu yalikuja nikiwa na division 1 ya 11.
Na ulikuwa unachukua nini gani? Science au biashara au what?
Nilikuwa nachukua mchepuo wa science.
Kwa hiyo unatarajia kwenda kusomea kitu gani?
Natarajia kwenda kusomea cyber security combination.
Hongera sana, Mungu akusimamie.
Amin.
Turejee, yani kwa nini uende nyumbani baada ya kumaliza kidato cha 4? Huwa sio rahisi sana. Shule huwa ni ngumu automatically. Yani kusoma kugumu, mazingira ya shule ni magumu. Unakuwa under control of someone, matron, patron, walimu. Lakini baada ya kumaliza sasa ukasema no, lazima nirudi Ibn Jazar kumalizia juzu 10 ambazo zilikuwa zimebakia. Swali langu la msingi, kilichokusukuma ni kitu gani mpaka sasa unaamua kuacha mazingira mazuri nyumbani, chai nzuri, chakula kizuri, usingizi mzuri, wakati huo unasubiria kwenda chuo? Kilichokusukuma ni kitu gani?
Naweza nikasema kitu kilichonisukuma mimi kuja kumalizia juzuu zilizobaki. Cha kwanza, kuna wadada wawili waliohitimisha misahafu, mmojawapo Sumaiya Ali Juma na mwingine anaitwa Halima Hamisi Mbaruk. Hao ndio watu walionisukuma mimi kuja kumalizia lengo langu.
Kwa hiyo Halima pamoja na Sumaiya ndio role model wako ambao one day ulitamani kuwa kama wao.
Ndio.
Halima na Sumaiya ulikutana nao wapi mpaka wakakumotivate kiasi ambacho sasa ukasema no, I want to be like them?
Halima na Sumaiya nilikutana nao katika shule Ibn Jazar, na wao wakiwa na misahafu yao wakienda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kushiriki. Hicho ndicho kitu nilichopenda kutoka kwao.
Na wakati unatamani kuwa kama wao, hali ya kuwa huna chochote ndani ya Quran, ulikuwa unadhani ni rahisi kiasi gani kuweza kutimiza hilo lengo la kuhifadhi Quran hali ya kuwa una majukumu mengine ya kishule?
Kwangu mimi nasema haikuweza kuwa rahisi sana, lakini niliweka malengo na niliweka nia kwamba ni lazima nipambane kwa hali na mali na vyovyote itakavyokuwa, lazima nitimize lengo langu.
Mashallah, hongera sana.
Asante.
Si tu Halima pamoja na Sumaiya ndio waliokushawishi. Unadhani Qur'ani na msaada wowote kwenye maisha yako?
Kwa upande wangu mimi naona Qur'ani ina msaada katika maisha yangu, kwa sababu wanasema mtu yeyote asiyekuwa na Qur'ani katika kifua chake ni kama jumba bovu.
Mashallah. Kwa hiyo haukutaka kuwa jumba bovu ambalo halina kitu ndani ya Qur'an.
Kiukweli mimi sikutaka kuwa kama jumba bovu ambalo halina chochote, halina Qur'ani, halina nini.
Changamoto gani ambayo ulipitia kupitia safari yako hii ya kuweza kutimiza lengo lako la kumaliza juzu 30 hali ya kuwa ukiwa umefanya vizuri kidato cha 4?
Changamoto niliyopitia mpaka kumaliza, naweza nikasema kejeli na dharau, kukatishwa tamaa.
Kejeli, dharau, kukatisha tamaa. Ni nani aliyekudharau? Ni nani aliyekukejeli? Ni nani aliyekukatisha tamaa? Wanafunzi wenzako?
Ndio.
Wanafunzi wenzako. Unaona unajaribu kuonesha kwamba yani ni maisha ya kishule. Yani kuna muda Ibn Jazar unakutana na wataalamu wanaweza kusoma Qur'an. Kwa hiyo unaweza ukakejeliwa ukaonekana hujui. Kwa hiyo kuna muda ulikejeliwa na kudharauliwa, ndio?
Ndio.
Walikuwa wanakuambia maneno gani?
Yaani kama wewe huwezi ukamaliza, unajifanya msomi sana kama hivyo.
Na unaifa sana, unapenda penda sana Qur'ani, si ndio?
Ndio.
Hakuna ambaye alikwambia sasa unavyo concentrate kwenye Qur'an utafeli, sasa utafeli secular.
Wapo wengi tu.
Wale kwambia hivyo.
Wapo wengi.
Lakini mwisho wa siku leo umemaliza Qur'an, unaingia kwenye kusomea hiki hicho unachokwenda kusomea, ukiwa unajisikiaje?
Kwa upande wangu mimi najisikia furaha sana kwa sababu Unapata yote mawili kwa wakati mmoja. Una Qur'ani na huku ukisoma sekla.
Naam, ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV, ni Mariam huyo ambaye ni miongoni mwa wasichana wachache na mabinti wachache si tu Tanzania bali naweza nikasema duniani, ambaye leo anakwenda kuandika historia ya mabinti wachache ambao waliweka malengo ya kumaliza Qur'an hali ya kuwa wakiwa vizuri katika upande wa secular, na hatimaye leo tunavyoongea ametimiza malengo yake na ni msahafu unaotembea. Hiyo ni sehemu ya kwanza, nikupeleke mapumziko mafupi, halafu sehemu ya pili tutaendelea kwa ajili ya kuweza kujua mengine zaidi ambayo tunatamani kuyajua kupitia yeye. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, nyuma ya kamera Mohamed Isa Gingi, endelea kuwa nasi.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
Ibn Jazar.